Mimi na wewe tunaposali, ikiwa tumesimama kwa ajili ya sala, iwe ni ibada ya faradhi, iwe ni ibada ya sunna, kabla haujafunga sala yako unatakiwa miguu yako uhakikishe imeelekea sehemu ya kibla, yote imenyooka amama Allah. Na miguu hii wakati unasimama, mguu wako wa kulia unatakiwa uwe sawa na bega lako la kulia, na mguu wako wa kushoto unatakiwa uwe sawa na bega lako la kushoto, kwa sababu unapoweka zaidi ya mabega, ina maana utakapoinuka baada ya kusujudu ndiyo pale kunatokea mianya katika ile swafu. Kwa sababu gani? Ulichukua nafasi ambayo sio saizi yako. Lakini unaposimama usawa wa mabega yako katika hii miguu, ina maana nafasi yako ile ile ukitoka kutoka kwenye kusujudu ndiyo utaipata nafasi ile. Wakad thabata fi sahihi al-Bukhari, hakika imethibiti kwenye sahihi al-Bukhari, fi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kuielezea swala ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Wastakbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqiblata, na alielekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam ncha za vidole vya miguu yake miwili upande wa kibla. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 828. Wa hadha wa in kana la yubtilu salata, na jambo hili hata ikiwa halibatilishi swala, yani swala la kwamba ikiwa umesimamisha miguu ambayo haipo sawa haiharibu sala, hata kama ili jambo haliharibu sala, lakini jambo hilo unalolifanya taksirun dhahirun, ni mapungufu yaliyokuwa wazi, wa adamu iktimali istikbali alkaabati, na kuto kukamilika kuelekea katika alkaaba, katika kibla cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo tunalifanya sisi Waislamu wakati tunasimama kwenye swafu zetu. Lazima wakati tumesimama tuhakikishe miguu yetu imeelekea upande wa kibla.